Imepewa hadi siku ya Ijumaa wiki ijayo kujibu ombi lilowasilishwa na Bi Gladys Shollei ambaye anataka shughuli ya kumsaka msajili mkuu mpya wa mahakama isitishwe. Wakati huo huo, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa hazina ya NHIF Richard Kerich amefikishwa mbele ya mahakama ya kupambana na ufisadi na kushtakiwa kwa kosa la ufujaji wa fedha za hazina hiyo. Kerich pamoja na aliyekuwa meneja wa masuala ya mipango kwenye hazina hiyo David Chingi, hata hivyo hawakujibu mashtaka hayo kwa kuwa wenzao watatu hawakuwa mahakamani.
Matarajio ya aliyekuwa msajili wa mahakama Bi Gladys Boss Shollei ya kuitaka tume ya huduma ya mahakama JSC ya kusitisha kumwajiri msajili mpya wa mahakama yamegonga mwamba. Hatua hii inajiri baada ya mahakama ya kutatua mzozo ya wafanyikazi kusema kuwa tume ya JSC ina mamlaka ya kisheria ya kuajiri msajili mpya wa mahakama licha ya Shollei kufika mahakamani akitaka uamuzi huu ubatilishwe. Kupitia kwa wakili wake Donald Kipkorir alisema kwamba Bi Shollei alikuwa mfanyikazi wa serikali ambaye hakuwa chini ya JSC, mbali na kudai kuwa tume iliyomfuta kazi haikuwa na mamlaka ya kumwondoa kutoka katika wadhifa wake huo. Wakili huyo aliongezea kuwa hadi kufikia sasa Bi Shollei hajapokea barua rasmi ya kuonyesha kuwa ametimuliwa kutoka wadhifa wake wa msajili wa mahakama. Jaji Matthews Duma aliipa JSC hadi Ijumaa ijayo kujibu ombi hilo la Shollei, bali na kumtaka wakili wa JSC Paul Muite kujibu madai hayo kabla yeye kutoa uamuzi wake. Na tukisalia bado mahakamani, aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa bima ya kitaifa ya matibabu NHIF Richard Kerich alifikishwa mbele ya mahakama akikabiliwa na makosa ya ufisadi. Kerich alifikishwa mahakamani pamoja na meneja wa mikakati David Chingi. Kerich na maafisa wengine watatu wanakabiliwa na madai ya udanganyifu pamoja na kudaiwa walitaka kuipora NHIF 116 milioni kupitia zabuni ya huduma za matibabu kwa watumishi wa umma. Wawili hao hawakujibu mashtaka hayo, kwani washukiwa wengine watatu wakiwemo maafisa wakuu wa NHIF na wakurugenzi wakuu waliosimamia kituo cha afya cha Clinics na ambao pia wanakabiliwa na makosa sawia na yao hawakufika mahakamani. Inadaiwa kwamba kituo cha Clinics Afya hakikuwa na uwezo wa kutoa huduma hizo za afya haswa kwa wafanyikazi wa umma. Kerich na Chingi waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Kesi yao itasikizwa tena tarehe 13 mwezi huu. Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.